Mama Ngina Kenyatta ametunukiwa tuzo maalum na mpango wa Ushiriki Wema kwa mchango wake mkubwa katika kuhimiza ujumuishaji wa wanawake katika vyombo vya usalama nchini. Kristina Pratt, ambaye alimwakilisha Mama Ngina kama mgeni rasmi, alisisitiza kuwa mwaka wa 1971 ulikuwa wa kihistoria, kwani ni wakati ambapo juhudi za Mama Ngina zilifanikisha kuajiriwa kwa wanawake wa kwanza katika jeshi na polisi. Mratibu wa hafla hiyo, Tessie Musalia, ambaye pia ni mkewe waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi, alieleza kuwa lengo la mpango wa Ushiriki Wema ni kuheshimu na kuenzi wanawake wastaafu wa usalama walioitumikia taifa kwa ujasiri na uadilifu. Wastaafu mashuhuri akiwemo Meja Jenerali Fatuma Ahmed na Grace Kahindi waliwatia moyo wanawake kutambua thamani ya huduma kwa taifa na kuendelea kuishi kwa umoja hata baada ya kustaafu.
In 1971, mama alikuwa na pillow talk na Mzee Jomo Kenyatta na proposed that the women should also be included in the armed forces.
Women in security in Kenya have over the years spoken passionately about the pivotal role you play in advocating at the highest levels for the inclusion and the recognition of women in the disciplined forces. Because of your vision and advocacy, many women have served this country in uniform, fully aware that such opportunities were only once a dream. Your actions did more than open doors. They broke barriers and lit a path for future generations, rooted in the belief in the strength, capability, and potential of women.
Kutoka kwa kupenda, tulitoka kwa watoto na ndio tukatoka jeshi. Personally, I served for 12 years.